Oh yes, mpenzi mtazamaji wa channel hii ya YouTube ya 5 Media, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, ambapo kumekuwa kuna taarifa ambayo inazidi kurindima kwenye mitandao mbalimbali, na taarifa kubwa ni kuhusiana na Ateba ambaye ni mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Sport Club ambayo maskani yake ni jijini Dar es Salaam, mitaa ya Kariakoo. Taarifa kubwa ambazo zimeweza kuzuka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni zile ambazo zilihusishwa na Ahmed Ally, ofisa wa habari wa klabu ya soka ya Simba Sport, mara baada ya kutoa tangazo zito kwa waandishi wa habari ambao wamekuwa wakimjadili mchezaji huyo mshambuliaji ndani ya kikosi cha Simba Sport Club Ateba, ambaye amekuwa pia akihusishwa na masuala mbalimbali ambayo yaliweza kumpelekea kufika paka kwa mtumishi wa Mungu Kuhani Richard Mwacha, ambapo alienda kuombewa pamoja na watu wengine ambao waliweza kufika kuweza kuombewa. Tumeweza kushuhudia wachezaji mbalimbali ambao waliombewa na kuhani yule wakirudi katika platform nzuri ambapo iliwezesha wao kuweza kufanya vizuri. Tuweza kushuhudia uwezo wa Prince Dube ambaye kwa muda mrefu alikuwa shindi akiweza kwenda pale na kuweza kufanikiwa vizuri. Ateba naye aliweza kufika pale na akaombewa na akaendelea kufanya vizuri. Lakini katika mchezo wa juzi ambao ndio ambao umeweza kuleta sintofahamu baada ya mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sport Club na wale wa Dar es Salaam Young Africans kuona Ateba ambaye aliweza kutupia assist ya goal moja, lakini kiwango chake kinazidi kuporomoka kutokana na kushindwa kupata nafasi nzuri za kuweza kupeleka goli wavuni. Hii inakuja mara baada ya mshambuliaji wa Simba maarufu zaidi Rastaman Kibu Dennis ambaye amekuwa majeraha na nafasi hiyo ikitegemewa zaidi aweze kuchukua mkwala, ambaye inaonekana kwa game fitness za kocha Fadlu Davids inaonekana hafiti katika nafasi hiyo, na ndio maana wameweza kumleta Ateba azidi kuimarisha katika nafasi hiyo, ambapo Ateba naye ameonekana kushindwa kupeleka pressure na kuleta changamoto nyingine ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sisi kama 5 Media, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, huku tukizidi kuchambua chambua masuala mbalimbali ya kimichezo. Na wewe usahau kudondosha comment yako hapo chini tunapozungumzia kikosi kizima cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ambacho kwa namna nyingine mpya kwa kauli ya kocha Fadlu Davids aliendelea kusema kwamba kikosi cha Simba Sport Club bado kinaendelea kujengwa. Wewe nini maoni yako baada ya kukiona kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kurudi kileleni kwa kishindo baada ya mchezo ule wa juzi kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 3, kushuhudia performance nzuri kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili mambo yakaenda ndivyo sivyo, jambo ambalo limeweza kupelekea klabu ya Simba Sport Club mashabiki wake kuendelea kujiuliza maswali. Je, kikosi chao kimejengeka au la? Wewe una maoni gani? Dondosha comment yako hapo chini. Pia tuweza kushuhudia katika mchezo huo wa juzi dhidi ya JKT Tanzania, tuliweza kushuhudia kumradhi, dhidi ya Tanzania Prison wanajerajera kutokea kule jijini Mbeya. Tuliweza kushuhudia pia mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba wakiweka bango kubwa kwa ajili ya kumtaka Chasambi awe katika uimara wake, be strong Ladack Chasambi, kutokana na mchezo mmoja ulioweza kupita kuweza kusababisha kujifunga baada ya pasi ndefu aliweza kupeleka kwa Moussa Pin Camara na mwishowe kuleta tafarani. Lakini mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na mfadhili wa zamani wa Simba Sport Club Deuji, Azim Dewji, alipoweza kutoa ufadhili wa bango ambao liliwezesha kumweka Ladack Chasambi katika ubora wake kama ambavyo inavyotakiwa na kuweza kusawazisha makosa yake, na tumeweza kushuhudia wana Simba wakiweza kumchangia pesa. Nini maoni yako kuhusiana na Ladack Chasambi ambayo tumeshuhudia wachezaji wengi wakipotezaga ubora pindi makosa kama hayo yakiweza kutokea ndani ya uwanja? Mengi yameweza kuzungumzwa, lakini Ladack Chasambi ameweza kufanya show kubwa, show ya kibabe, jambo ambalo limepelekea mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi kuendelea kuwa na imani naye na wakiendelea kumwishi endelea kufanya vizuri, na uimara wa Fadlu Davids ukionyesha uimara wake kuzidi kuwa mkubwa zaidi. Hii ni 5 Media, don't forget to subscribe, like pamoja.